Diwani wa kata ya Makongolos, napenda kushukuru Mheshimiwa mbunge kwa ujio wako wa leo kwenye kata yangu kusikiliza kero za wananchi.
Zoezi letu la kusikiliza kero, maoni na wananchi limekwenda vizuri. Tumewasikiza wananchi wengi toka asubuhi tumeanza mpaka sasa hivi hii saa 12 tumemaliza.
Kero yangu kubwa sana nilichokuwa namuomba mbunge atusikilize watu wa Makongolosi ni kuhusu hifadhi ya Mbiwe ipunguzwe. Kero yangu ya pili ni kuhusu maji.
Kwa mfano mimi nafanya ujasiriamali wa soko la Makongolosi. Kero yetu pale sokoni hatuna sehemu ya kuwekea taka, tukazikutanisha sehemu moja, kila mtu ana taka zake.
Afya hatuna, wamama wakibeba mimba wanaenda Chunya au Mkwajuni. Sasa hilo linatuumiza, kituo cha afya kiisha haraka.
Kero yangu ni kwamba kuhusu wafugaji.
Ng'ombe za kutoka Songwe tumechungishiwa hizo, tumechungishiwa mashamba.
Mimi kwa majina naitwa Alex Mbalwa, ni afisa maendeleo ya jamii mamlaka mji mdogo Makongolosi. Nizungumzie ujio wa mheshimiwa mbunge wa jimbo la Lupa kwenye mamlaka yetu ya mji mdogo Makongolosi. Kero ambazo amekuja kuzisikiliza hapa nadhani ataenda kuzifanyia kazi. Kwanza kero moja wapo ambayo nimeona ni kubwa kwa mamlaka yetu ya mji mdogo Makongolosi ni namna ya upatikanaji, yani namna ya mamlaka yetu kuwa halmashauri ya mji, kwa sababu ni muda mrefu imekaa kuwa mamlaka ya mji mdogo.
Chimba maji ya visimani haya.
Ndio.
Maji ya visimani yenyewe ndio hivyo, hayana tiba yoyote.
Jambo la maji tunaendelea kulishughulikia, mkandarasi kule anaendelea na kazi. Shikamoo. Kwa hiyo tukuja kutembelea tuone mazingira, tuone namna ambavyo sasa tukapambane mwe katika mazingira mazuri zaidi. Sawa sawa. Ndio maana tuje kuja kutembea tuone hivi tuweze kuwashughulikia. Sawa eh? Haya, tuko pamoja. Nashukuru sana. Aha. Sawa sawa. Kwa tukijenga hapa mazingira kama mazuri, ikiwa kama hapo ndani tutaweza kufanya biashara yenu vizuri.
Tunafanya biashara vizuri hapa. Tumebanana sana.
Mimi nadhani kwa utaratibu ulioanza nao huu ni mzuri sana na kwa kweli utafanikiwa.
Nichukue nafasi hii kwanza kushukuru Mheshimiwa Mbunge kwa kuanza kutekeleza maagizo ya chama tulioagiza kwamba ni muhimu kupita kusikiliza kero za wananchi na kutafutia ufumbuzi. Hapo umesikiliza baadhi ya kero, lakini ziko kero nyingine mbalimbali. Lakini hoja kubwa ya kero za hapa ni maendeleo. Umesikia, nadhani umetafakari na utatengeneza hoja nzito ili ukambane waziri mwenye dhamana. Ninajua tarehe 18 umepita tu Itela, lakini tarehe 18 ndio naenda bungeni sasa. Naanza kwanza kutikisa.
Umewasikiliza, umepokea kero zao, na faraja iliyoje kwenye Chama cha Mapinduzi ni pale unapotekeleza maagizo mbalimbali yanayotoka kwenye chama.
Kupitia mkutano wa leo tumeona mafanikio ni makubwa sana. Lakini pia sisi sote pamoja na viongozi wa mamlaka hapa na nyinyi pia kuna mambo mengi ambayo mmeweza kujifunza, kero za wananchi mbalimbali, na viongozi wangu wa chama pia mmeweza pia kuona kero pia za wananchi mbalimbali. Tatizo kubwa sana la wananchi wengi wameeleza kuhusu hifadhi ambazo zinazunguka ndani ya mamlaka, kwa maana hifadhi ya Mbiwe pamoja na Katamera. Wamezungumza habari ya huduma za afya kwa maana zahanati, kituo chetu cha afya, lakini kubwa zaidi zimezungumzwa bima ya afya iliyoboreshwa CHF. Habari ya migogoro kwa maana ya wakulima na wafugaji, hasa wakulima, hasa wafugaji ambao wanatoka kwenye mkoa jirani na wilaya jirani ya Songwe Mkwajuni, wanaoingia huku na kuweza kulisha kwenye mashamba ya wananchi wetu.
Yaani huyu ndio mbunge. Tulikuwa tunachelewa, sijui alikuwa wapi, alikuwa sijui anasoma, sijui alikuwa wapi.